Kwema.
Naomba kuuliza, mabeseni yale makubwa ya kuogesha watoto shilingi ngapi mnakopesha?
Naam?
Mabeseni yale makubwa nilikuwa nahitaji.
Ile sijajua inakuwaje kuwaje. Ila ukiulizia yale unapata. Si yale makubwa hivi unaogesha hadi watoto.
Haya.
Ah, mimi sijajuaga yale bei gani yale.
Ah.
Sijajui.
Na chupa je?
Chupa chai. Sasa hapo wewe ungesubiri hizi siku za minada hizi. Kama vile Ijumaa unaenda pale mnadani unakuta watu wamejipanga jipanga hivi. Kila mtu ana bidhaa tofauti, huyu ana vijiko, ana vikombe, ana vinini. Ukiulizia pale, mbona unapata?
Mimi nilikuwa nahitaji nikope na unipe ratiba kila siku nitakuwa nalipa shilingi ngapi au kwa wiki, maana sijajua wewe ratiba zako.
Maana unahitaji na mkopo. Hapo unakuwa unanichanganya kidogo kwa sababu kukopa na nini uelewi.
Sinakopa kwako Muha.
Yaani kumbe umekaa hapo we dada we, hebu kuwa serious bwana. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa huu mtaa. Hapa nilipo naenda ofisini. Wewe unanifananishaje mimi na Muha?
Naona leo umeamua kutuigizia hapa mtaani.
Hebu jiheshimu dada. Kuwa serious, mimi nakwambia kabisa. Mimi ni serikali. Mimi ni government. Sijui unanielewa vizuri? Nimetoka hapa tena naenda ofisini nimechelewa. Alafu unakuja unaniambia vitu vya ajabu kama hivi. Kwa hiyo umekaa hapo unaniulizia mimi mabeseni sijui mabilika, kumbe unakaa unanifananisha mimi na vitu vya ajabu. Hivi wewe kweli serikali unaweza ukaifananisha na vitu vya ajabu wewe?
Sasa nakufananisha wewe si Muha, umevaa kama Muha. Mimi najua ni Muha.
Sasa nimevaa kama Muha vipi hivi kweli Muha anaweza akavaa koti kama hili? Akavaa kitambaa hiki cha bei kali. Wewe unaweza? Ndala zenyewe hizi unajua bei yake. Alafu unakuja unaniongelesha vitu vya kishenzi kama hivi.
Au niamini kakaangu. Mimi na kachumba hiki hapa cha pili. Ukija tu hapo kitambaa Priyanka natoka. Sina hata shida.
We dada wewe, wewe usiniletee kisilani. Usiniletee kisilani kabisa. Nishakwambia mimi ni government, mimi ni serikali bwana. Usinifananishe na vitu vya ajabu. Sitaki kesi na wewe. Oho.
Kakaangu, ila mbona vile vile jamani, yaani kama Muha vile vile.
Wewe. Wewe naona unatafuta vita. Na ukae ukijua serikali haigombani na wananchi ovyo ovyo. Wewe unanitafutia kesi. Alafu mimi sipendi mambo kama hayo. Sipendi kabisa. Serikali mimi, jiheshimu wewe.
Sawa kakaangu, nisamehe, lakini mpaka mwendo wako, yaani ulivyovaa leo mpaka hivyo viatu waha ndo wanavaa hivyo. Maana nikajua ni wewe.
We dada wewe. We dada jiheshimu ujue. Hii koti ujue. Hii kitambaa cha bei. Usiseme habari za mwani, usinifananishe kabisa mimi na Muha. Mimi mwenyekiti wa vijana CCM.
Aya, jikatae kakaangu, naona tuaminiane.
Wewe. Ujue nimetoka huko kote na amani. Nimetoka na amani huko nimekuja hapo unaanza kuniletea mimi maneno ya kukunja kunja. Mimi sipendi mambo kama hayo. Sipendi kabisa.
Basi nisamehe kakaangu. Nilijua wewe ni Muha kutokana na ulivyovaa na mwendo wako.
Ulijua?
Nilijua wewe Muha kutokana na mwendo wako na jinsi ulivyovaa. Nisamehe sana.
Kwa sababu serikali inaweza ikaamua mtu inakuja na kufunga tu. Inakufunga. Mimi naweza nikakupa kesi ya madawa ya kulevya. Nakupa kesi ya bangi mimi, unachambua bangi hapo. Mshenzi mkubwa wewe. Huwezi kunifananisha mimi na vitu vya ajabu. Kweli Muha, mimi napita natembea hivi, natembea hivi kiofisa, natembea kiofisa, unakuja unaniambia mimi natembea kama Muha. Mimi natembea kama Muha. Muha anaweza akavaa vitu kama hivi.
Allah.
Mshenzi wa tabia wewe.
Makubwa.
Au naamua sasa, naamua. Naipiga nyumba bei, ukose pa kukaa. Wewe unakuwa una akili nini wewe?
Nisamehe kaka, nimekosea, nisamehe.
Mshenzi mkubwa wewe. Utakaa nje, wewe ukaitania serikali kama hivi. Wewe jamhuri nyingine zikisikia. Kwa mfano jamhuri nyingine zinasikia, mimi natukana, serikali natukana na kijana kama wewe.
Yesu!
Kama swala ya kibwege hapa.
Kaka nisamehe, kaka nisamehe.
Mimi Muha, mimi Muha. Umenikosea sana. Tena ukome. Mfano nakuja serikali yangu mimi nimeibeba nyuma kama hivi nakuja naibwaga hapa pa. Alafu naambia vitu kwa sababu mashahidi wapo. Wewe mwenyewe shahidi ulishuhudia. Mimi nadhalilika natembea hivi kiofisa, mtu anasema natembea kama Muha. Nasemaje serikali lazima ije hapa iamue hii kesi. Huu ni udhalilishaji. God damn. Mimi nakuja hapa.
Nakuja hapa kabisa. Tunaamua. Wewe mimi nakufunga. Nakufunga hauna pa kwenda. Chupi ligongo la mboto wewe.